Na hivi ndivyo Tanasha Donna anataka kurudi kwenye mziki kwa staili nyingine ya tofauti, na hii ni mara baada ya kuachia tiza yake mpya ya ngoma hii ambayo watu wengi nafikiri huenda mkavaibu nayo kwa sababu ni ngoma ya tofauti of course. Lakini before sija kupeleka kwenye hii taarifa ya ngoma mpya, nitakukumbusha kitu hapa kidogo kutokana na kiu ya mashabiki ambayo imekuwepo kwa muda mrefu juu ya mziki wa Tanasha Donna kutokea nchini Kenya. Basi hii hapa inaweza kuwa miongoni mwa taarifa nzuri kwenu juu ya kibao kipya ambacho Tanasha Donna anataka kukiachia. Juzi kati nakumbuka pia kupitia hapa Hot Chamber nilizungumza juu ya Tanasha Donna kwa kimya kwenye mziki wake, lakini pia kama unakumbuka vizuri ngoma ya mwisho ambayo Tanasha Donna aliiachia mle ndani alikuwa na Chibu D Diamond Platnumz ambayo waliifanya hiyo time wakiwa kwenye mahusiano, ndio miongoni mwa ngoma kali ambazo Tanasha amewahi kuzifanya na zikatembea sana, yani kwa maana ya views wengi. Na nafikiri kupitia ngoma zake tuliona pia alikuja kuwepo mpaka kwenye listi ya ngoma ambazo zimetazamwa sana kwa mwaka ule pale. Miongoni mwa ngoma zake basi ilikuwa ni Gere ambayo mle ndani alikuwa na Diamond Platnumz. Sasa hiyo ni ngoma ambayo ilifungua milango mingi kwa Tanasha Donna, ikapelekea watu wengi kuprove na kuamini pia kipaji chake cha muziki, licha ya watu kuamini maybe alifanya eti tu kwa sababu alikuwa na mahusiano na jamaa ambaye alikuwa anajihusisha na muziki Diamond Platnumz. Sasa aliprove hivyo kwamba yuko na uwezo kiasi gani. Baadaye aliporudi nchini Kenya tuliona harakati za muziki zilikuwa zinaendelea, lakini kilio kikubwa cha mashabiki wa Tanasha Donna, watu wengi wamekuwa wanashangazwa kwa nini amekuja kuzima tu, amekaa kimya, azifu mziki, ameona kama unamtia stress na vitu kama hizo hapo. Ukirudi hapa katikati, kuna time alizungumza kwamba ni kama alikuwa anataka kuanza kufanya mziki wa gospel, lakini hatukuona akiufanya, na ni taarifa ambayo tulizungumza mara nyingi kutokana na yeye mwenyewe alivyozungumza. So tukaamini kwamba huenda siku za hivi karibuni tutaanza kuona mziki wa gospel kutoka kwa Tanasha Donna. Sasa unafahamu kama siku za hivi karibuni hizi siku kadhaa hapa katikati amekuwepo huko Belgium nafikiri. Amekuwepo huko Belgium kwa muda mrefu tu, amekuwa anazunguka nchi hizi tofauti tofauti huko nje. Lakini taarifa kubwa ambayo amekuwa anatuonyesha kwetu sisi imekuwa ni kuonyesha bata na vitu vingine hizo hapo kibao. Basi sawa, hizo zilikuwa ni background kidogo zinazomhusu Tanasha Donna, mzazi mwenzake na Chibu. Lakini kupitia Instagram yake jana ameweza kufurahisha mashabiki zake juu ya kile kitu ambacho amekifanya baada ya kuonyesha idea yake ama ujio wake wa sasa hivi ni ngoma ya hip hop. Hii ni story ambayo huenda ikakushangaza kidogo juu ya mziki ambao unaofanya Tanasha Donna, na ukawa unajiuliza pia inawezekana vipi kwa Tanasha Donna kutoka kwenye mziki ambao tumemzoea nao eti leo anataka kuja kuachia ngoma ya hip hop. Sasa kuna sehemu ambapo ametease kidogo akiwa anapiga zake mistari kadhaa hivi, ana flow, unajua zile. Nimeona pia watu wameelewa. Of course mimi pia nimekubali kile kitu ambacho yeye anakifanya. Nafikiri ni moja kati ya ngoma ambazo huenda zikawa kali mle ndani. Tanasha bwana ana ugumu fulani hivi ndani yake, licha ya kwamba ni mrembo na nini, ukimtizama unajua hip hop ni mziki ambao umekaa kigumu sana. Yani wanangu wanasemaga huu ni mziki mgumu. Unajua mtu ambaye anafanya hip hop hata kujihusisha na mahusiano sometime hawa watu bwana inakuwaga kama ni story hivi. So hizi ni moja kati ya vitu ambazo zinaonekana pia kwa Tanasha Donna. Lakini yeye ni mrembo sana na ni mtu ambaye anajihusisha na hizi mambo za kimahusiano. Nafikiri sio ile hard hip hop wanaitaga hivyo, yani ile ngumu ngumu kweli. Nafikiri sio hizo ambazo yeye anataka kufanya. Kuna freestyle fulani nimeziona kwa Tanasha Donna, so nikaamini pia huenda hii hapa inakuja kuwa moja kati ya ngoma kali za hip hop kutokea nchini Kenya sasa hivi ambazo zitawakilishwa na mwanamke. Kutokea Kenya kwa watoto wa kike ambao wanafanya hip hop ambao wameenda viral sana. So kivile nafikiri mpaka sasa hivi list yangu haionyeshi hapa kwamba kuna girls eti wanapiga hip hop nyingi kutokea Kenya. By the way, pia kutokea hapo +254 Kenya, kama kuna mtu yeyote ambaye anapiga hip hop mnamwaminia kinoma noma na sisi hatumfahamu huku TZA, unaweza ukanisanua kupitia sehemu ya maoni hapo down kupitia TV yako hii hapa Hot Chamber saa hii hapa. Pia mimi naaminia ujumbe wako vile ambavyo utaniandikia juu ya hawa ambao wanapiga hip hop. Inawezekana wapo kibao huko, ila si hatuelewi. Nafikiri kutokea TZA mnawafahamu watu kama kina Rose Lee, kina Kemikali, Hivyo yani, na kina Frida Amani wapo wanaupiga mwingi tu. So kutokea hapo Kenya inawezekana pia wako hapo ndani ambao wanafahamika, si hatuwajui. Unaweza ukanisanua pia kupitia saa hii hapa kwenye TV yako ya Hot Chamber. Nafikiri itakuwa fresh pia kama utafanya hivyo. Nimekufahamisha pia, jisikie huru kuniandikia ujumbe wako kupitia sehemu ya maoni hapo chini kupitia TV yako hii hapa ya Hot Chamber saa hii. Mimi ni kazini wako naitwa Samba kutokea Hot Chamber, yani HOT, kutokea kwa Mama Samia hapa kwenye Royal Tour yetu. Asa cha kufanya kama unahitaji kupata news zetu mapema tu mara baada ya pale ambapo zinakuwa zinatufikia, wewe hakikisha una subscribe kupitia TV yako hii hapa, lakini pia make sure that unabonyeza hiyo hapo notification kengele. Hiko ndo kiingilio chako mwanangu. Yani kama ni kile kingamuzi, basi hilo ndo dishi lako na kwa umelinunua afu umelihodi uko nalo nyumbani kwako. Mara pale ambapo TV yako inawaka, wewe basi unawasha au vipi vipi. So mimi naitwa Zamba that told you before. See you next time because I will be back here soon.